Sababu thani, sababu ya pili, arraddu ala almukhalifina limanhaji salafi salih, kuwarudi wale ambao wanakhalifu manhaji ya salafu salih, kwa sababu wao wakina Sheikh Rabi' wamesimama wanafanya rudud. Kwa kuwa wanafanya rudud, wanawakosoa ambao wamekhalifu manhaji ya salaf, wanawakosoa maikhwani, wanawakosoa sururia, wanawakosoa hizbu tahdidi, wanawakosoa masufi, wanawakosoa watu wa aina mbalimbali, almunharifin, waliopinda, wote wanawakosoa. Ndio wakaja watu sasa wakawaita salafia jadida, wakawaita jamia. Hiyo ndiyo sababu. Tumwangalie Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen. Hii sababu hii ya kwamba Sheikh Rabii asemwa vibaya na mahizbi kwa sababu anawakosoa, akitaja Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah alipoulizwa, ma hiya nasihatukum, ni nini nasaha zenu? Anauliza Sheikh Ibn Uthaymeen, ni nini nasaha zenu liman yamna ashritata Sheikh Rabii, kwa yule anayezuia, anawazuia watu kusikiliza kanda za Sheikh Rabii bin Hadi, bidawa annaha tuthiru alfitna, kwa madai kwamba zinachochea fitna. Yani kuna watu wanawazuia wengine wasisikilize kanda za Sheikh Rabii kwa madai kwamba zinachochea fitna. Wa fiha madhu liulati al-umuri fi al-mamlakati, na katika hizo kanda za Sheikh Rabii na vitabu vyake kuna kuwasifia watawala Saudia. Wa anna madhahu ay madha Sheikh Rabii lilhukam nifaq, na kwamba yeye anawasifia kwa unafiki tu. Swali limeeleweka? Naam. Ndugu wake Sheikh Iman, umeelewa? Swali limeeleweka? Sheikh Jabir, swali limeeleweka? Aiywa. Tuangalie jawabu sasa. Aljawabu, ra'ayuna anna hadha ghalatun wa khata'un 'adhim, rai yetu kwamba hiyo ni kosa, ni kosa kubwa. Sheikh Rabi' min ulama'i sunna, Sheikh Rabi' ni katika maulama wa sunna, wa min ahli alkhair, na katika watu wa khairi, wa aqidatuhu salima, na itikadi yake imesalimika, wa manhajuhu qawim, na manhaji yake imefanyaje? Imenyoka, ni ya sawa sawa. Sasa kwa nini watu wanamsema vibaya? Kwa nini watu wanamtahadharisha? Lakin anasema Ibn Uthaymeen, lakini lamma kana yatakallamu ala ba'd ar-rumuz, alipokuwa anazungumzia baadhi ya rumuz, baadhi ya makosa, inda baadhi an-nas, kwa baadhi ya watu, minal mutaakhirin, katika mutaakhirina, waswamuhu, wakamtia dosari, bihadhi al-uyub, kwa hizi aibu. Kwa sababu ya kumtia aibu nini na kumtia dosari na kumsema vibaya, li'annahu yaruddu kulla man khalafa almanhaj madha as-salafi. Pia ameulizwa al-allama Muhammad ibn Abdullah as-Subaili, alikuwa ni imamu wal harb al-Makki al-Sharif. Pia naye pia aliulizwa swali kama hilo. Naona aliulizwa, ma hiya nasihatukum liman yamna ashritata al-mashayikh, nini nasaha zenu kwa yule ambaye anazuia kanda za mashaikh min ahli sunna al-ma'rufin, Muhammad Aman al-Jami, Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, haithu yaqulu, pale ambapo anasema yule anayezuia kusikiliza kanda zao, inna ashritata ash-shaykh tuthiru al-fitna, kanda za hao mashaikh zinaleta fitna. Alisemaje Sheikh Muhammad as-Subaili rahimahullah? As-Subaili alisemaje? Alisema a'udhu billah, a'udhu billah, la shufu hadhihi shaykhadhaini shaykhaini, tazama hawa mashekhe wawili, ashritatuhum min ahsani al-ashrita, kanda zao ni katika kanda nzuri. Haulai yad'una ila sunna, hawa wanalingania katika sunna, wa ila tamassuk bisunna, na wanalingania kushikamana na sunna. Walakin ma yatakallam bihaulai illa insanu sahibu hawa, hawasemi vibaya hawa isipokuwa mtu ambaye anafuata matamanio ya nafsi yake. Wa aktharu man yatakallam bihaulai, na wengi ambao wanawasema vibaya hawa ahlul ahzabi, ni mahizbi, alladhina yantamuna ila hizbi min alahzabi, ambao wanajinasibisha katika kundi miongoni mwa makundi ya kihizbi.
Hum alladhina yunkiruna hadhihi al-ashya, ndio ambao wanapinga mambo haya. Amma binisbati lihadhaini shaykhaini ma'rufuna bitamassuki bisunna wa qaiduhum salafiyya wa hum min ahsani nnas. Tumeelewana hapo? Akida yao ni salafi, akida yao ni salim, wao ni katika watu wazuri. Sababu ya tatu, lengo lao, sababu ya tatu ni atamfir. Sababu ya tatu ni nini? Wanawasema hawa mashekh kwa lengo la atamfir. Na hili swala alipoulizwa Sheikh Fauzani kwamba je, kuna firqa inaitwa Jamia, akasema kwamba haya ni majina ambayo wanayaita kwa lengo la kutaka kufanyia tamfiri hawa maulama. Hii sababu ameitaja Sheikh Saleh Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala. Kwa hiyo ni sababu takriban 4 au tatu, na unaweza ukatafuta sababu nyingine kama jahali, mtu akawa anawasema vibaya kwa sababu ya ujinga, kama alivyotaja hapa Sheikh Dallabani kwamba haichomoki isipokuwa kwa watu wangapi? Wawili, ima sahibu hawa au aljahil, ima mtu mwenye matamanio ambayo tunaweza kusema kama ni sababu ya nne, au aljahil alladhi yuallam ambayo ni sababu ya ngapi? Ya tano. Yote haya, hizo zote sababu zimetajwa na nani? Na ahlu alilm. Kwa hiyo maneno ya mahizbi yote yani ya kuwasema vibaya hawa mashekhe kwamba yanakuwa yanaanguka, tunabakia sisi tuwafate maulama wanafahamia kwamba hakuna salafia jadida, na wale wanaotuhumiwa kwamba wameanzisha salafia jadida hawakuianzisha, bali wanalingania katika manhaji ya wema waliotangulia as-salafu salih al-haq. Sasa hapa tumalizie na swali mashekhe wangu, ambalo ni swali refu, lakini sisi tutalifanya lile swali liwe fupi kwa sababu haya mambo tulikuwa tushayataja katika Arbauna an-Nawawiyya. Haya maneno ya kwenye Arbauna an-Nawawiyya mimi nitayasoma. Tumeelewana vizuri mashehe wangu? Kwenye Arbauna an-Nawawiyya Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah, wakati anasherehesha hadithi ile ya Al-Irbad bin Sariya, sawa, alitaja kitu kinaitwa Hizbu Salafi. Walipokuja hawa mahizbi akina Mashari hawa akina Al-Matrafi na akina Sheikh Salim Barihian na wengineo, sawa, walipokuja hao wakasema Hizbu Salafi Ibn Uthaymeen alitaja, na mradi wa Hizbu Salafi ni hawa hawa akina Sheikh Rabi'i, na kwa sababu Ibn Uthaymeen yale aliyotaja wako nayo. Sasa tusome maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen, anasema idha kathurat al-ahzab fi al-umma, zitakapokuwa zimekithiri ahzab katika umma, yani makundi yakawa ni mengi katika umma, fala tantami ila hizbin. Tumeelewana hapo? Fala tantami ila hizbin, usijinasibishe na kundi lolote. Yani makundi yakiwa mengi, kuna Jahamia, kuna Mu'tazila, kuna Mashia, kuna Masufi, kuna Maibadhi, kuna kadha, kuna kadha, kuna kadha. Wewe usijinasibishe na kundi lolote katika hayo makundi. Faqad dhaharat tawaif min qadimi zamani, hakika yamezuka makundi tangu zamani kama vile Makhawarij, Mu'tazila, Jahamia, Rafidha. Thumma dhaharat akhiran ikhwaniyun, kisha mwishoni yamedhihiri makundi kama vile maikhwani, wasalafiyun na masalafi, watablighiyyun na matablighi, wama ashbah dhalika, na mfano hayo. Fakullu hadhihi alfiraq ij'alha ala alyasar, haya makundi yote yaweke kushoto. Wa alayka bil amam, na wewe songa mbele, yaweke kushoto afu songa mbele. Songa mbele niende wapi? Songa mbele, wa huwa ma arshada ilayhi an-nabiy fi qawlihi, songa mbele kwa kuyaelekea yale ambayo ameyaelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kauli yake, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu waongofu wenye kuongolewa. Wala shakka anna alwajiba ala jami'i almuslimin, hamna shakka kwamba wajibu kwa Waislamu wote ay yakuna madhhabuhum madhhab as-salaf, yawe madhhabu yao wote Waislamu ni madhhabu ya salaf, la lintimau ila hizbi muayyan, wasijiegemeze Wala kujinasibisha na kundi fulani, yusamma salafiyin, ambayo linaitwa salafiyin. Walwajibu an takuna al-ummatu al-islamiyatu madhhabuha madhhab as-salafi. Wajibu lazima uwe umma wa Kiislamu madhhabu yake iwe ni madhhabu ya salafi, as-salafu salih, la tahazzub ila ma yusamma as-salafiyun, wasifanye uhizbi kujiegemeza katika ile ambayo inaitwa nini as-salafiyun. Fa hunaka tariqu salaf wa hunaka hizbu madha yusamma as-salafiyun. Kuna njia ya salaf na kuna njia ambayo inaitwa nani as-salafiyun. Walmatlubu ittiba'u salaf, linalotakiwa ni kufuata salaf. Illa anna al-ikhwana as-salafiyin, al-ikhwata as-salafiyin, isipokuwa wale ndugu zetu masalafi, hum aqrabu al-firaq ila sawab, wao wako karibu na kweli. Yani masalafi wako karibu na kweli, yani hawapo kweli moja kwa moja, lakini wako karibu na kweli. Hawa hizbu nani? Hizbu salafi. Lakini mushkilatuhum kaghairihim, lakini tatizo lao kama matatizo ya makundi mengine. Anna ba'dha hadhihi al-firaq, kwamba baadhi haya makundi yudhallilu ba'dha, yanakuwa yenyewe kwa yenyewe haya makundi yanapotezana. Hili linasema lenzake limepotea na lile linasema lenzake limepotea. Wayubadiunahu wayubadiuhu wayufasiquhu, yanabidishana na kutiana kwenye makosa. Wa nahnu la nunkiru hadha, sisi hatukatai hilo kukosoana. Idha kanu mustahiqin, kama watu watastahiki kumkosoa huyu kasema ni mtu wa bid'a, kama ni mtu wa bid'a ni mtu wa bid'a, kama ni fasiki ni fasiki, hili sisi hatulikatai. Lakinana nunkiru mualajata hadhihi albid'a bihadhihi tariqa, sisi tunakataa kuiponya na kuitibu hii tatizo, kulitibu hili tatizo na kuliondoa kwa tatizo jingine kwa njia hii. Walwajibu ayajtamia ruasau hadhihi alfiraq, wajibu wakusanyike viongozi wa haya makundi, wayakulun, na waseme bainana kitabullahi azza wa jalla, kati yetu kuna kitabu cha Allah wa sunnatu rasulihi, na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, falnatahakamu ilayhima, tuhukumiane kwenye kitabu cha Allah, tuache tuliyokuwa nayo tuhukumu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. La ila alahwai wal ara, sio katika matamanio ya nafsi wala rai mbalimbali, kama huyu ana rai yake, huyu ana rai yake, yule ana rai yake. La, hizo rai waziache, wahukumiane kwenye kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume. Wala ila fulani wa fulani au fulani, wala sio kwa fulani na fulani. Fakullu yukhti wa yusibu mahma balagha min alilmi wal ibada, watu wote wanakosea, kila mmoja anakosea yoyote vile atakapofika katika elimu na ibada. Walakinna alisma fi dini alislam, lakini isma ni katika dini ya Uislamu. Uislamu hauna makosa, sisi ndio ambao tuna nini? Sisi ndio ambao tuna makosa. Sasa haya maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen haya alikuwa anakusudia kwamba anakusudia ile hizbu salafi au hizbu salafiyin ndio hao jamia, au alikuwa anakusudia kina nani? Alikuwa anakusudia kwamba Sheikh Rabii ni katika hao hao kwenye hizbu salafiyin. Haya majibu yanatoka katika ile kanda ile katika maneno ya Ibn Uthaymeen, Shariti al-As'ilati Suwaidiya, pale ambapo Sheikh Rabii alipoenda kwa Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Tumefahamiana hapo alipoenda. Tuanzie hapo pale ambapo wakati kwenye hayo maneno yake aliposema hivi, ziyaratu akhina, sawa? Au tuanzie wapi? Tuanzie hapa aliposema hivi, pale aliposema innana nahmadu Allah subhanahu wa ta'ala an yassara li akhina ad-doktor Rabi' bin Hadi al-Madkhali an yazura hadhihi al-mantiqa hatta ya'lama man yakhfa alayhi ba'd al-umur anna akhana wafaqana Allah wa iyyah ala janib salafiyya tariqi salafi, si ndivyo? Ala janibi salafiyya tariqi salafi, walaysat a'ni bisalafiyya. Sio hapo aliposema kwamba Sheikh Rabii yuko upande wa nini? Wa as-salafiyya, ambao ni njia ya wema waliotangulia, na sikusudii kwamba yeye ni as-salafiyya annaha hisbun qa'imun, kwamba ni kundi ambalo linasimama yudhadu li ghairihi min almuslimin. Hapa Sheikh Ibn Uthaymeen amemchomoa hajamchomoa? Kwa hiyo sisi tunawaambia wale masheikh ambao wanasema kwamba Sheikh Rabii ni katika hilo, tunasema la, si katika hilo.
Sheikh Rabi si katika hilo. Sheikh Rabi kachomolewa na Ibn Uthaymeen mwenyewe, kwa sababu hiyo Hizbu Salafi ambayo ameitaja kwenye 40 an-Nawawi kaitaja pia hapa, si ndio maana yake Sheikh wangu? Kaitaja kule Hizbu Salafi, akasema mimi nasema kwamba Sheikh Rabi yuko katika manhaji salafi, sio ile, ni hii, ni hii. A'ni bisalafi annaha hizbun qa'imun, la a'ni wa lastu a'ni bisalafiyya annaha hizbun qa'imun yudadu lighairi min almuslimin, lakin uridu bisalafiyya annahu ala tariqi salafi fi manhajihi, kwamba yeye katika manhaji yake anafuata njia ya salafu salihi, kulingania tauhid, kupinga yale ambayo yanapingana na tauhid katika shirki wama ila dhalika. Haya, kuna pia maneno ya Sheikh Muhammad, ya Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah ta'ala, alipomzungumzia Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi', na akamzungumzia Sheikh Muhammad Aman al-Jami hali ya kuwa shafariki, kwamba yeye na Sheikh Rabi' na Sheikh Muqbil kwamba wao ni katika janibu ya nini, kwamba wao ni masalafi. Aliposema kilahuma min ahli sunnati wal jamaa. Wakati wanasema maneno haya tayari vita ya Kuwait ishafanyaje? Ishapita, na yale yote mliyosema yote yashapita. Kwa hiyo tunamwambia wale ikhwa ambao yani wanasema kwamba yani kuna salafia jadida, maulama wetu ambao pia ni maulama wenu wanatuambia kwamba salafia jadida na hiyo jamia haipo. Sisi tumeelewana hapo? Salafia jadida na hiyo jamia na hiyo madakhila pia haipo. Kwa nini? Wale ambao mmesema kwamba ni waanzilishi wa vitu hivyo, maulama wametuambia kwamba wanalingania katika da'watu as-salafia. Wallahu ta'ala ala wa alam. Nas'alu Allah azza wa jalla an yu'allimana ma yanfa'una wa an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina 'adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa nas'aluka kama jama'tana fi hadha al-makan an tajma'na fil firdaus al-a'la ma'a sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa Abi Bakr wa Umar, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.